Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana umemalizika kwa matokeo ya kustajabisha. Maana Jwaneng Galaxy tofauti na watu walivyowategemea, tofauti na kocha wao alivyosema kwamba hana matumaini ya kupata matokeo hapa, ukilinganisha na historia. Kaizer Chiefs amekuja amepoteza mchezo, Al Ahly amekuja amepoteza mchezo, lakini hakutegemea kushinda na alikuwa haweki pressure kubwa kwa wachezaji wake kupata matokeo kwa sababu yenyewe ni mgeni katika mashindano haya. Lakini mpira kama ambavyo na matokeo kustaajabisha. Game imemalizika, Jwaneng Galaxy ikipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Simba, lakini Simba alipata ushindi wa magoli 2-0 ugenini. Mwisho wa siku aggregate ni 3-3, ila Simba anaondoka kwa kufungwa magoli mengi nyumbani, na Simba sasa anaangukia katika kombe la shirikisho Afrika akiaga CAF Champions League katika raundi ya kwanza kabisa. Wakizungumzia kuhusiana na matokeo hayo ambapo wameonyesha kwamba kutoridhishwa na namna ambavyo timu yao imecheza ikiwemo kupoteza mchezo huu.
Kisha boss, usijali Shafi. Millard Ayo.
Baya, unaitwa nani?
Naitwa Saidi mzee wa Simba, popote vita na Simba.
Okay, mbona umetoka kinyonge sana?
Kutoka kinyonge ni kawaida. Sisi wengine kama kwenda kulala nyumbani leo hatulali, tunatafuta wapi tukalale, si tawi letu lipo Chamazi, lakini tunahamisha mtaa. Tunaenda kulala mtaa wa 7 Kigamboni, Manzese, lakini nyumbani tunafanyaje? Tunapaacha kwa leo tu tuishi kwa amani.
Au unadhani mmefungwa na timu bora au ni nini ambacho kimefanya kupoteza timu?
Sio timu bora. Unajua ile timu unaambiwa ni kama biashara, yani inatoka kama biashara, sio kama Simba iliyokuwa mjini. Ni watu wanavyosema, lakini kuna vitu vingine vinaumiza, ila makocha sisi tunachoombea Mungu, kuna wasaidizi wake. Fundi la benchi lote lile lipo linamsaidia hapa, pamoja kaekwa mbali, kuna kilomita aliyowekwa mbali, hasaidii kwenye benchi pale, lakini tunauombea uongozi utizame, sababu wengine tunakufa na pressure. Kama hapa saizi wewe uniambie mimi nikalale nyumbani, siwezi. Nikiasikia Madebe analia kama siku ya daku, si hatari hiyo?
Leo lali nyumbani.
Kumfunga Simba tamu.
Naam.
Leo lali nyumbani.
Leo silali kwa ukweli, wala sio masiara.
Watu wanakusubiri.
Wanasubiri, sio masiara. Hata barabara mimi hapa nakatiza popote nalala. Ni sahihi.
Unabadilisha hivyo?
Kwa leo nabadilika. Kwa leo hizi naenda natia kwenye begi mdogo na tambaa nyumbani kwa sababu sitaweza.
Unadhani kukosekana katika benchi kwa kocha wenu ndio kusababisha matokeo haya?
Sio kwa kusababisha matokeo. Hilo ndio maana nimekurudishia neno. Anatakiwa kocha, wasaidizi wake walijenge pale jambo. Alafu kinachofuata, bora nimewakuta waandishi wa habari, kuna mambo waliokuwa muoni. Hao watu wanakuja kwenye uafisa habari wa Simba hao kwanza, wanaocheza na mitandao wasicheze na mitandao, ila waelewe Simba hatutaki chawa. Sasa hivi hatutaki chawa kama Haji alivyoondoka, sisi tunahitaji watu wenye ubusara na wenye kuwa na hekima wa Simba. Huyo Mwajage, sijui Mwajage, uniulize mwaka gani kwenye Simba, mimi kwanza sijawahi kumuona. Ukiniuliza viongozi nitakutajia viongozi, lakini ukiniuliza yeye sijai, hata kwenye ushabiki tu sijawahi kumuona, ila anacheza na mitandao, anafurahisha mitandao, lakini sio kwenye Simba. Sisi kwenye Simba hatutaki chawa. Kuna viroboto wenye sumu kali wanaingia mpaka hadi kwenye matawi yetu sasa hivi, hatuwataki. Tunahitaji Simba yetu isimame. Kwa wakituletea kitu, watuletee kitu kilichonyoka. Kuna waandishi wa habari wengi wanajua, na sio waandishi wa habari, kuna kina mama, lakini kuna watu wanakuja sasa hivi kila akikaa fulani fulani, hilo sasa hivi hatulitaki. Tunataka watu walionyoka. Chawa kama Haji alivyotoka katuumiza, wala sio masiara, kaumiza kwenye Simba, sio masiara, kwa sababu tulijua ni mtu alionyoka, kumbe kiroboto kinamuuma mtu tapu, kikichika tu unaking'ang'ania, ukishakitoa kinaanguka kule.
Sioni, yani sioni kinachochezeka pale mbele, sioni. Yule yule Bwali ambaye alikuwepo msimu uliopita ndo ambaye anasukuma game. Umeona?
Unadhani ni wakati sahihi wa kocha kumwanzisha Meddie Kagere?
Ni sahihi. Meddie Kagere ni mchezaji mzuri, anatuliwa akiwa kwenye box.
Unajua nikwambie kitu, Meddie Kagere na Boko umri unafanana. Tukiacha utani waliocheza na kwa sababu wote eji imeenda. Kwa sababu ukimwangalia Kagere na Boko wote eji imeenda. Anajaribu kuchukua labda watoto wadogo awasajili kama kina Duncan Nyoni na wenginewe kama kina Peter Banda, lakini kina Peter Banda unaweza kuona kwamba bora umwache yule yule Boko kwa sababu anayemzidi Boko unakuwa hamna. Mimi ndo nasemaga siku zote kwamba usajili ni bahati. Ukishasajili mtu kama akishawini kama Chama na Miquissone, ukimondoa mtu kama yule kumpata mtu kama yule mwingine ni bahati sana. Na ndio maana unakuta Chama ameondoka hadi leo watu wanasema Chama, Chama, Miquissone, Miquissone. Inawezekana hao walikuja ni wazuri, lakini sasa mpaka waje kukaa sawa tupate ile bahati ni muda unakuwa mwingi sana, tunatolewa kama hivi.
Tunatolewa, yani unakuta mpaka umpate kama yule Chama ni ngumu kweli kweli. Sasa kama hivi Chama ameshaondoka, Miquissone ameshaondoka. Mimi ninachosema tu kwamba sio kwa Simba, kwa timu yoyote, kama tunataka tuchukue ubingwa, tuchukue huu ubingwa wa klabu bingwa, basi tufanye kitu kimoja, tusiwauze wale watu ambao tunaona washakuwa safi, tusiwauze. Shilingi ngapi? Tunauza shilingi ngapi? Hela inatufanyia nini? Hela zao tuna shilingi bilioni 1 tunamuuza mtu ya nini sasa? Alafu bado unaenda kuchukua watoto watatu wanne kwa hiyo hiyo bilioni 1. Kama tunataka sisi tuchukue watu wa ukweli, tuache wale wale kwanza walofiti, alafu unakuja mechi zinazokuja tuwaongeze watu kidogo tu ili tupate ushindi. Lakini tukisema kwamba tunamuuza Chama, tunamuuza Miquissone, sisi tunamuuza Kisinda, sisi tunamuuza nani, labda tuangalie kwamba labda muda umebaki miezi 6 ndio unaweza kumuuza mtu. Lakini kama hivi, kama mfano Faizan unavyomuona sisi, labda yule tumuuze Madrid, lakini sio tumuuze eti sijui Zanaco, sijui Zesco, tutakuwa tumepoteza.
Bwana, ndugu yangu, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naambia tuna la mwisho kwa mashabiki wa Simba, wazidi tu kula mtoli, nyama zipo chini, wasubiri sana.